Ndiyo ndugu watazamaji, leo nimekutana na mmoja wa mwanamemba wa kundi la Conquers. Nahitaji kujua baadhi ya information kuhusiana na mambo yetu ya mitandaoni yanayoendelea, yanayopitika mitandaoni. Kwa hiyo nahitaji kujua information fulani, kwa hiyo kuwa makini kidogo kusikiliza. Habari za siku nyingi.
Ah, ni nzuri kabisa.
Okay, bwana, kwa jina mimi naitwa Oswald, maarufu kwa jina la Mr. Olere au Mr. Onyango kwa prayers. Bwana unaitwa nani?
Mi naitwa Arson Mtabazi Stade.
Oh, Bwana Arson.
Yeah. Mm.
Okay. Bwana Arson.
Yeah.
Bana, mimi nimewafuatilieni sana ndani ya mtandao.
Okay. Mm.
Ya, nataka kufahamu mwanzo au chimbuko la kundi lenu la Conquers ilianza vipi?
Okay. Yeah, nimekusikiliza kidogo. Yeah, naweza nikasema kwamba kundi letu sisi lilianza tokea awali kabisa. Lilikuwa limeitwa Single Boy. Single Boy tulifungua mimi na rafiki yangu, yeah, ambaye anaitwa Fei Faraja Mtenga. Okay. Baada ya siku kusogea mbele, yo tukakutana na memba mwingine ambaye anaitwa Manka TZ.
Ndio.
Yeah, tukakutana naye tukashirikiana naye vizuri. Jamaa anajituma kabisa. Anajituma vizuri. Okay, baada ya hapo ndo tuka change jina ndo likawa limeitwa Conquers Team.
Bwana, vizuri sana, vizuri sana. Sasa ilikuwaje kuanza kuzozana na Bwana Emable?
Ya, kwanza mwenyewe anataka shobo sana kwanza.
Ndio.
Naweza nikasema ni hivyo. Naweza nikasema ni hivyo kwa kuwa mimi sina bifu na mtu, lakini mtandaoni ndo nasikia sikia anatupa tupa vijembe huko nini na kadhalika, lakini mimi sipo hapo kabisa. Yeah.
Ndio.
Okay.
Kati ya wewe Bwana Arson na Emable, chanzo ni kipi
Yeah.
cha ninyi kuanza kuzozana ndani ya mtandao?
Naweza nikasema kwamba sijui chanzo, lakini kwa kufikiria kwa uharaka kabisa, kwa sababu kulikuwepo sister mmoja hivi ambaye mimi nilikuwa namuingilia. Ya, na alikuwepo rafiki yangu tu simple sana yeye Mable, lakini ikatokea hatua kwamba akanigeuka, ya akawa anamtokezea sister yule fulani, ndo nikaposti picha fulani hivi mtandaoni ambayo inaitwa ndoa.
Oh. Ndio.
Ya, nilikuwa namtupilia yule sister, lakini cha kushangaza nikaona yeye amejibu, yani ameposti naye kama vile ikamgusa hivi yani. Ya.
Ndio. Sasa ile hali wewe uliichukuliaje ya yeye kutupa lile dongo kule mtandaoni?
Mimi niona kwamba vile ni kawaida sana, kwa sababu kwanza cha kwanza ni mtoto. Ya, unajua mtu kama akiwa na bado anakuwa hivi, ya, anachipuka huwa na vitu vingi sana akilini.
Bado anachipuka. Ndio.
Ya, kwanza nimeanza vitu vya kuposti mbele yake.
Ndio.
Kwa siwezi nikajilinganisha naye na nikaona kwamba eti kwamba yeye ndo mtu wa kujilinganisha na mimi, hapana. Ya, nafikiri ndio hivyo.
Ndio. Unajua katika kuchunguza chunguza niliona unawaambia mashabiki kwamba unaandaa albamu. Kuna albamu ambayo unataka watupie ndani ya mtandao, yani uangushe kitu. Unaniambiaje kuhusiana na hilo swala?
Ya,
Itakuwa ni lini au inakuwaje?
nimewaambia mashabiki zangu kuwa kuna kitu ambacho nawaandalia.
Ndio.
Ya, ni kitu kizuri sana ambacho kina picha 12 ya albamu kabisa, inaenda kwa jina la In Case You Don't Know.
In case you don't know.
Don't In Case You Don't Know.
Oh. Ase ndugu zangu, natakiwa muwe makini sana, maana kinachokuja naamini itakuwa ni hatari sana zaidi ya vile mlivyokwisha viona.
Ya,
Kwamba unajiandaje kwa mashambulizi?
mimi kwamba yani naweza nikasema kwamba wasubirie kitu kwa umakini, itatoka na yani itatoka tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka huu hivi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ya, Itatoka kabisa, ni kitu kizuri sana, najua mashabiki wanakisubiria kwa hamu sana.
Mm.
Ya, kwa sababu na uwaga siwaletee vitu vibaya vibaya, ni vitu vyenye thamani kabisa na vina vishindo kabisa, kwa sababu management ya kwangu imejiweza.
Mm. Ndio. Asante sana. Bwana, kuna picha ambayo niliona umeposti huko na madada wengi wengi. Mm? Inakuwaje ile picha maana sikuielewa elewa.
Ya. Pale naweza nikasema kwamba pale ni kuwepo South Africa.
Ndio.
Ya mbugani kule ndio nilikuwepo, tukashika picha ile, alafu kwa na watu alafu nikapost picha ile.
Kwao na watu. Ndio.
Ya, nikaandika tu maneno yani madogo sana tu.
Ndio, ndio. Mm.
Kwamba nisingekuwa na pesa mademu wangeniomba nini. Ya, ndio posti ambayo niliposti kabisa, posti ile ili trend kabisa, nikasema kwamba hapa kazi ipo na ipo fresh sana ise.
Ndio. Bana, kucheki upande wa pili nikaona li message limetua pap. Bana, sitaki shobo na mabinti wa jana na wadada wa jana. Inakuwaje kwaje hapo eh? Ndio. Mm.
Ya, hapo kweli naweza nikasema kwamba aliposti, naye ni member wa Kimedema ameposti.
Mm. Yeah.
Sasa kwa siwezi nikamkataa kwamba siposti.
Mm.
Ya, ni vitu vya kawaida tu kwamba kwa sababu mimi awali kwamba niliongea kwamba sijilinganishi na mtu.
Mm.
Ya, kwa sababu mimi naweza kazi na nilianza mbele kabisa kazi. Ya.
Sawa sawa. Unawaambiaje mashabiki?
Mashabiki wangu nadhani nikwambia kwamba wasitetemeki, kwa sababu na asipojiangalia vizuri mashabiki wote mimi nawachukua
Mm. Ndio. Ah, yaani unamaanisha unaweza ukabeba akademiki yake yote ukamisha.
yote kabisa, naweza nikaichukua mimi kwa sababu mimi naweza kazi.
Ah, bwana acha utani. Mm?
Ya, mimi naweza kazi.
Kwamba unaweza ukamhamisha Conquest team.
Ya. Yaani inawezekana kabisa, na akaja kwangu mimi nikamsaini vile vile.
Ah, masiala hayo bwana.
Kweli kabisa mimi nakwambia hivi.
Kweli?
Ya.
Ah, bwana anatakiwa ajipange.
Ajipange vizuri sana kwa sababu kazi ambayo mimi nayo kuja nayo kwa sasa kabisa ya ni kazi, yani ni moto kabisa.
Yaani mambo inaonekana itakuwa ni mubashara, mambo ya kutisha tisha, yani kama ndo yani balaa tupu yani.
Ya. Ya.
Hatari sana.
Naweza nikasema ni hivyo kabisa.
Ndio, ndio.
Sababu vitu ambavyo nawaandalia wakae mkaa mzuri kabisa, kwa sababu da namsikilia hata huruma ndugu yangu.
Mm. Mm. Bwana, asante, nimekusikiliza, nimepata mambo ambayo baadhi niliyokuwa nahitaji. Nitazidi kuwafuatilia ili niweze kujua zaidi, maana naona kati yenu kuna bonge la siri ambalo limelojificha. Kwa hiyo kwa juhudi zangu itabidi nijaribu kutafuta ili niweke mambo yawe poa. Bwana, mimi nakushukuru sana kwa kampani yako, maana kitu ambacho nilikuwa nakitafuta naona at least angalau nimekipata.
Sawa, hiyo haina shida kabisa. Ya.
Okay, asante sana bwana. Hapa ulikuwa unamsikiliza bwana Mr. Olele kwa jina maarufu. Ya, ila kwa jina la kuzaliwa naitwa bwana Oswald Mateso. Yeah. Nimefurahi kukutana na huyu mheshimiwa kwa sababu nimesikia ni vitu vingi ambavyo vinapitika ndani ya mtandao na ninahitaji kujua zaidi.
Ya, mimi naitwa Alsoni. Ya, mimi ni mwanamemba wa Conquers. Ya, kwenye grupu letu tuna watu kama wane hivi. Kuna Fei Faraja Mtenga, kuna Manka TZ, Ali Innocent pamoja na mimi Alsoni Mtabazi Sitade. Okay, angalieni vizuri kwenye video hiyo mtapata majibu sahihi. Asante sana.
Ya, asante bwana Arson kwa kunisikiliza, umenipa good information, nimeipenda. Bwana, nakuhitaji uendelee kufuatilia kipi kinachojiri ndani ya WhatsApp, ndani ya Instagram na mitandao.
Yeah.
Yeah, pia don't forget to subscribe and to follow our channel. Yeah, as you don't forget to do that, my friend.